Walete hela mwanangu.
Wewe niachie.
Nikuachie vipi mwanangu? Toa hela mwanangu wewe. Leta hela mwanangu, wewe leta hela.
Oje! Oje!
Ndo nini sasa mwanangu kama hivyo baba? Tunarushana mwanetu eh. Usi utoto mwanangu. Mizigo yote mpotea, angalia sasa.
Ah!
Oh, usharusha mwanangu babu. Mtoto jao huyu.
Nini sasa?
Mwanangu unajua kukimbia?
Nini sasa? Nini sasa? Afu unazingua ujue.
Wewe narusha.
Nini?
Wewe mabu mabu.
Unazingua kishenzi yani mwanangu. Unatoa steam na mambo gani yangu?
Okay, mwanangu kaa chini mzee.
Unazingua kinyama yani.
Sema basika mwanangu, mbona unakimbia vizuri wewe? Kutembea tu ndio hivyo, wewe kukimbia hapo vizuri mwanangu.
Oya wanangu, yaani ujue mimi ninavyojua nyinyi wanangu kwamba hata ikitokea vita leo nikiwapa bunduki, wanangu mnapigana. Kumbe ndio mnakunya kunya namna hii.
Kabisa, kabisa. Kunya kunya. Unakwenda kule mwanangu.
Wewe ndio nikasikia ni kupo kuna tunajua umetuletea pira hapo au?
Oh. Vita inapigika, vita inapigika, lakini sio story kama hiyo stuana.
Oh, hujavunjika mguu?
Tulia babu.
Uchawi nini hapo wazee?
Hapa hamna uchawi hapa, uchawi yeye tu mwanetu.
Hi?
Umempa huyo, mbona mwangalia huyo?
Ah, mwanangu.
Wewe basika nipe la yangu, kumbe mpe wewe.
Wewe mimi sijapewa na mtu yoyote hapa.
Da, wewe mwanangu unapenda hela sana wewe mzee. Vipi shida?
Nini?
Wewe leta hela baba mdogo, mimi nafanya biashara mwanangu, sitaki kuchekesha hapa, si unajua?
Kama kuna vya watu jua kutoa.
Ah, sema nini mwanangu? Mimi nampa hela yake.
Wewe toa.
Wewe toa hela.
Kuna vya watu hapo nitakutoa kutoa.
Ndio niseme sitaki eh.
Toa.
Mimi nakupa hela yako afu uone tena tunafanana.
Na kuna vya watu afu kutoa utaki.
Wewe usiongee sana mzee.
Baridi.
Wewe nimekuja hapo unakimbia kimbia.
Leta babu hela babu, bwana ndio maneno mengi tena. Hapa fresh mwanangu. Hapa maisha.
Wewe utakuja kupiga bisu wewe unakuja wewe.
Hapo mwanangu wewe.
Ah, wewe boss. Ah, mambo gani babu wewe? Mbona kama hivyo nyinyi?
Huwa anarusha sana mwanangu.
Tulieni baba.
Alafu mwanangu wewe anapenda kunizingua.
Hii sio starehe.
Wewe kontao mwanangu sikiza. Wewe anapenda kunizingua huyu.
Ah, sikiliza wewe basi tulia hapo.
Mimi kuna siku utakuja kumkamata nimpi. Wewe.
Basi basi basi. Oa.
Sebenza mwanangu, sebenza, achana naye huyu.
Ha?
Mwanangu time moja nyinyi mwanangu mnarusha kweli yani.
Au sio? Baridi.
Baridi mwanangu.
Sebenza mwanangu.
Sema hapo nyewe nini hapo Mbosso?
Nini?
Oa, mzigo usikae sana mwanangu, hela ilete mwanangu.
Ah, wewe sema
Eh, so unakaa kama huyu unakaa siku ngapi mwanangu na kwa cheche, si unajua?
mwanangu unapenda sana hela. Alafu ukiangalia
Hamna mwanangu, hii biashara mazunguke mwanetu.
kuna jela alafu.
Nini?
Jela ndo nini?
Alafu sema nini wazee? Siku nyingine mimi sitaki nione nikija hapa mnakimbia kimbia. Au vipi?
Ah, njoo vizuri wewe.
Ha? Ha?
Wewe vipi fikira mtu anaogopa hapa?
Unajionyesha kwa komando.
Vipi? Nimeona simu haraka, tuonane hapa, imekuwaje? Kila kitu kiko sawa?
Ndio, nimekuita kwa haraka kwa sababu kuna hii simu.
Mm.
Hii simu hii, kuna kijana kwenye kundi langu ashawahi kumwibia mtu.
Mm.
Sasa baada ya kumwibia alinipatia mimi ili nikamuuzie. Sasa sikutaka kuiuza, nikataka nimpatie mwenye nayo. Kila nikimtafuta huyu mtu simpati, na yeye picha yake hii hapa hivi.
Okay. Mm. Tuone. Ah, huyu mimi namfahamu.
Unamfahamu?
Yeah, huyu namfahamu.
Ah.
Ah, sasa ulinipa ili niweze kumpelekea au vipi?
Hapana, nitampelekea mwenyewe. Shida yangu nilikuwa nataka nijue kama unamfahamu ili niweze kumfikishia hii simu.
Okay. Huyu anakaa maeneo yale ambapo anakaa huyu dada, yule dada mweupe yule anaitwa Tim.
Ah, yule dada.
Eh, yule dada. Sasa yule Kwa nyuma yake nyumba ya pili.
Okay.
Ehe. Ukifika maeneo yale nyumba yake iko karibu na ukuta fulani hivi umejengwa pale mrefu. Yeah. Alafu sebuleni au pale tuseme varandani pale kuna marumaru. Ndio nyumba ile ile. Ukifika pale ukigonga utampata.
Basi kama ni hivyo, nashukuru sana. Na hili ndio kubwa ambalo nilikuwa nimekuitia. Kwa sababu unajua nimekaa nao sana muda mrefu sana hii simu.
Kweli?
Muda mrefu sana nayo. Kila nikitafuta wapi simpati. Ila nashukuru sana kunisaidia na hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nimekuitia.
Okay. Basi vizuri.
Nashukuru.
Mimi naamini ni kazi hiyo, ni kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Ila isipokuwa naona kama uko huru sana.
Sawa, nakuelewa. Usijali. Unalizingatia sana hilo.
Haya basi.
Sawa, shukrani sana.
Haina shida, mimi wacha niende.
Haya. Sasa.
Haya.
Haya.
Ah, tatizo huko jua.
Sasa jua lipo hapo sasa tumekaa.
Wewe unajua
Wewe mwanangu, mbona kama
Jua
unajua.
atakuchomesha hapa?
ishapoa bwana.
Njoo huko tusubiri maseke hapa yaje babu.
Gombe.
Vipi?
Jua hapa unajua lipo wapi?
Wewe unajua.
Vipi hapo?
Sana.
Unakaa.
Lakini nyewe huko mnasumbua huko sijua kabisa huko.
Ali.
Ah.
Wa pia kwanza. Wagome. Wa Bumbu hujamuona kwani Bumbu?
Ah, Bumbu mimi sijamuona, ametoka zangu juu hapo mtaa kati.
Mbona sasa blaza? Mtu umempa hela afu hujui kama atarudi.
Tulia, tulia. Toa hiyo. Toa hiyo.
Mwanangu mimi nilijua basi.
Anataka kataka ublaza ni.
Akazingua kweli.
Anaona mpaje mtu pay, yani kazi rahisi tu. Unamwamini yule?
Ah, wewe zinguaga huyu.
Ah, unafeli bwana blaza.
Mwanangu mimi sikujua, alafu mimi sikujua kama atafanya mchongo hii unajua.
Haukujua vipi bwana?
Unampaje mtu kama yule babu?
Sasa si ampigie.
Ah, ani mangu anazingua kinoma ni.
Na zenye mnamwamini amini tu. Mtu mwenyewe mapepe yule.
Yeye kachimba na maseke.
Wewe mwanangu, sasa hapa tunafanyaje sasa?
Tunampa maseke hapa anatembea.
Unafanyaje wapi? Umempa pay akachukua karata ni sasa hivi mtu ajaja.
Oa, sasa mwanangu nimekosea wapi?
Afu ndo anazinguaga huyu.
Wewe ndio umekosea. Sasa unampaje mtu pay?
Huyu ni kwa jeje tu.
Yaani unamwamini unampa
Oa, sasa
Sasa kumleteaga
pay bwana.
silaumiani, unajua mwenyewe
Ah,
misela misela.
mwanangu.
ile pay bwana.
Sasa mnanilaumu vipi mwanangu?
Hela hiyo bwana.
Wewe zingua.
Sasa hivi kwa tunachanga hapo juu.
Unazingua bwana.
Sasa watu tunatafuta sasa hivi kutoka nani?
Sasa mwanae mwanangu ameshazingua.
Ana yaani wewe ndio umefanya yote kwa sasa kazingua vipi sana?
Kwani kaingia wapi hadi sasa hivi?
Kazingua nini? Sasa wewe ndio umemtuma sasa.
Sasa mwanangu usinikolomee, umeelewa?
Sasa hivi tungekuwa tunachanga hapo juu bwana.
Ah, wewe useme sikolomee bwana.
Usinikolomee, wewe
Eh?
Wewe useme
usinikolomee mwanangu.
Ah.
sikolomee bwana. Wewe.
Wewe.
Dude lenyewe
Wewe.
Wewe.
lisharibika hapa.
Msitake tuzinguane, mshatoa hela ishaondoka hapa, mnataka
Kaingia wapi kwani mtu mwenyewe?
Twende hivyo hivyo bwana.
Kama
Oa
nayozinguana sasa hivi hapa.
hivi sasa hapa unafanya nini sasa?
fresh, hamna noma mwanangu, mimi nitatoa hela nyingine tufanye mambo.
Bai leta hela kama unatoa.
Hamna kitu na watu kujichenga.
Sio sasa hivi sina mwanangu.
Sasa hivi hauna sana unapoka nini kama sasa hivi hauna hela?
Ionyesha kwa kali.
Sasa
Oa mwanangu wewe
Wewe.
hapa unapata nini sasa?
hapo ushakuwa mkenge mwanangu.
Yaani nimekatwa kabichi mimi naungua najua wewe. Kwanza sikia mimi nataka 200 yangu niliotoa pale mbele akanunue
Huyu na mwanae
Oa ngoja mwanangu,
karata.
amezingua kinoma.
mimi ngoja nikafanye mazingira nitaleta mwanangu, haina shida mwanangu.
Wewe sikia. Hamna kitu hapa, tundokeni, hamna jambo hapa.
Tunakalishwa jua lote
Oa fresh mwanangu,
Hamna.
tunaja
twende
Wewe analeta miaisha
tunachanga
mwanangu. Oa hela msinaandika mwanangu, si unajua vitu vya kawaida.
hata mambo ya mkandana. Wewe unampa mtu gani? Unampa mtu anaondoka anaondoka vipi?
Hamna hiyo.
Nendeni.
Anaondoka na mali. Sisi hapa tunafanya vitu afu
Nenda.
Tuondoke sasa, unasubiria nini
anaondoka hivi
Baridi mimi nakuja bwana, mnazingua bwana,
sasa?
Mimi najua mwanangu, mwanangu.
mnafeli nenda, mimi nakuja.
Tuondoke sasa, unasubiria nini?
Wewe uende kwani vipi bwana, mnafeli bwana?
Oa gome, wenzetu mwanangu
Baridi kausha.
Ah, yaani watu wengine wanakuwa kama taila kitu kidogo tunampa mtu akachukua katanga hii Yesu tushapiga za kichwa.
ashamaliza.
Ah.
Oa mwanangu, tufanye mchakato basi tugawane ile issue mwanangu.
Mchakato wa nini sasa? Mzigo wapi? Mzigo ngoja kwa tupe kwa muda zako mtaa kule mtaa.
Mzigo wenyewe mdogo afu nataka kupeleka kabla zako. Vipi mwanangu?
Unazingua wapi? Kwani kule tuliambiwaje?
Sasa mwanangu kiasi kama yuko mpeleke kwa mtandao ndo nini sasa? Kitu tufanye mambo fast mwanangu, mbona kwa hivyo?
Pesa ndogo wapi? Wewe sikilizia.
Oya wewe, oya.
Katika mambo yote tuliyozungumza, kuna yule dada ambaye tulikutana naye siku ile. Kwani ilikuwaje? Mmefahamiana vipi?
Ah, yule dada. Yule dada tulionana njiani. Nikiwa kwenye
Harakati zangu mtaani mle.
Zile kama kawaida
Nilionyesha hali ya kumuhitaji.
ya kumuhitaji ukiwa katika hali ile.
Kwa hiyo sasa ukija ukiangalia sasa alivyonikuta pale na jinsi ambavyo tulionana mwanzo, ndio maana akapata na ule mshtuko na kuweza kunani.
Akashtuka kidogo.
Nilishangaa sana kuweza kutokea maeneo kama yale.
Na yule ndo anaishi maeneo haya. Sasa wewe kufikiri kwamba jambo kama hilo linaweza likakutokea ikiwa uko vile, afu baadaye ukiwa kama hivi, mwisho wa siku ukakutana naye.
Hapana, sikujua kama kwa muda kama ule kama anaweza katokea maeneo kama yale.
Sawa. Sasa niko hapa nafanya hii kazi, si ndio? Kwamba kuna dogo mmoja namtafuta, anaitwa Mshede.
Anaitwa Mshede.
Ndio.
Walete hela mwanangu.
Wewe niachie.
Nikuachie vipi mwanangu? Toa hela mwanangu wewe. Leta hela mwanangu, wewe leta hela.
Hilo jina sio geni kwenye masikio yangu. Katika makundi ambayo nimeweza kukutana nayo, kuna mmoja ambao ndiye muuzaji, anawauzia hao vijana watumiaji na wasambazaji.
Ndio.
Jina lake naitwa Mshede. Hiyo inawezekana kati ya hao wanaowatafuta, inawezekana akawa ni mmoja wao ndo huyo hapo.
Na inaonyesha hajabadilisha jina. Basi sawa. Ila bahati nzuri ni kwamba yule dogo hanifahamu, hatujawahi kuonana hivi, na yeye ndo aliyesababisha kifo cha mke wangu.
Mke wako?
Ndiyo. Kwa hiyo nilipofika huku, mtu ambaye wa kwanza nilianza kuzoeana naye ni yule dada. Yule dada kanipa kesi yake moja. Baada ya kuzungumza naye,
Mimi Mbosso amekuwa ni mtu wa kunisumbua sana. Hivi ninavyokuambia amekuja nyumbani kwangu, kachukua TV, kachukua deki, kachukua sabufa. Umeona? Mimi ninavyotaka ni vitu vyangu. Umeona?
Si ndio aliyekuwa na mahusiano na mdogo wako?
Ni kweli, lakini hayo mahusiano mimi niliyavunja muda sana. Kwa hivyo Mbosso ana maisha yake na mdogo wangu pia ana maisha yake.
Okay. Basi sawa, mimi nafikiri nitalifanyia kazi hilo jambo, na nimesikia malalamiko mengi kutoka kwa watu, lakini kwangu mimi kazi hii imekuwa ni ya kwanza kutoka kwako kuhusu Mbosso. Kwa hiyo nadhani nitalifanyia kazi na kama sehemu ya kazi yangu, wala usijali.
Basi sawa. Naomba unijulishe na vitu vyangu, mwambie kabisa avirudishe.
Sawa
Yaani arudishe tu vitu vyangu.
sawa, nitafanya hivyo. Sawa, basi mimi niondoke, na sehemu nataka nionane na jamaa hapo mara moja.
Ah, sawa, mimi kuna mtu namsubiri ameenda hivi mara moja ili na sie tuondoke nyumbani.
Haina shida.
Basi sawa, ndio hivyo, usije ukasahau tu.
Haya, kwaheri. Hamna shida.
Ah, sawa.
Tuanze kuwa karibu, kuzoeana kwenye hilo kuanzia pale. Lakini sasa unapokuwa unatembea mtaani ya kulingana na ile hali uliyokuwa na hizi siku ngapi hizi ambazo umetoka kubadilika, hujakutana na mtu yeyote akawa na mashaka na wewe pia?
Kwa kuwa na mashaka na mimi sijakutana naye, ila kuna sometime wale vijana ambao waga niko nao huwa wana asili ya kuzungumza maneno ambayo kama ya kutaka kabisa kuniona mimi sio wa kwao, yani kama kunitoa kabisa katika eneo lao yani. Hiyo waga inatokea, lakini najitahidi sana kuiweka sawa ili kuzidi kuwa karibu nao.
Okay. Soso, mimi nataka nikwambie kitu. Sawa Soso.
Ndio.
Na tufanye kazi. Sawa.
Sasa.
Tufanye kazi. Mimi nafikiri nchi inatutegemea, viongozi wetu wako vizuri, na kwa kuwa wametupa hii kazi, wacha tufanye kazi kwa ajili ya taifa letu.
Ya, tumekula kiapo kwa ajili ya kitu kama hicho, kutumikia wananchi, kulinda mali zao na kuhakikisha usalama.
Yeah.
Vitu kama hivi visiharibu nguvu kazi ya taifa ya kesho.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo halina wasiwasi kabisa, ondoa shaka katika hilo. Hilo ondoa shaka nalo kabisa hilo.
Sawa. Mimi nadhani wewe chukua tu hatua ya kuweza kurudi kule.
Sawa sawa.
Lakini kwa siku hizi ngapi si hakuna aliyetokea akahisi labda ukakutana naye katika hali au wewe unashinda ndani tu sasa.
Nipo nao mtaani yani.
Mbona una furaha leo hivi?
We acha tu mwenzio. Na fulani nimerudishiwa simu yangu. Unajua sinakumbuka hapa kuna kipindi cha kati niliibiwaga simu.
Umerudishiwa? Nilisikia ndio.
Basika kanirudishia simu.
Basika?
Basika.
Basika huyu unamjua mimi? Kwenye kundi la Mbosso akuibia afu akurudishia wewe simu.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa teja kama yule kanirudishia mimi simu. Huyu hapa yeye kanirudishia.
Basika huyu huyu unamjua mimi kabisa? Akuibia afu akuletee Fatuma. Ah, na wasiwasi wewe. Basika anakutaka.
Aka.
Wewe Basika anakutaka. Haiwezekani eti akuibia afu akuletee. Mimi mbona Mbosso hajaniletea hapa alivyoniibia?
Ah, fresh vipi?
Poa.
Uko vizuri? Da. Ah, sio. Da. Kuna nijua.
Ndio, siku ile ulitusaidia kule mimi na Sofia.
Ah. Da. Ah, wewe ndugu yako?
Ah, rafiki yangu yule.
Datini, mimi nimekutana naye njiani. Alikuwa si ndo anaenda siku kuipiga bei. Sasa ndo alikuwa ndo nimemkuta kaiwasha kuangalia afu kuniona na mimi akasema, ah, wewe mbona mimi nakujua? Nikamwambia yeye ndo mimi. Afu mbona hiyo simu ulioshika ya kwangu? Ndo akamniambia si ukampa sijui rafiki yake sijui anaitwa nani sijui mimi jina lake nimeliacha pale pale.
Fatuma yule kashakutongoza. Kupika na kufua. Usisubutu kumwangalia mume wangu usoni. Nadhani tuko sawa.
Ni sawa moyo haki yake kupenda, panapostahili kupenda vibaya, wivu ukishatanda utambulia vidonda.
Mama, mbona saizi uko hapa kwangu? Alafu umekuja bila taarifa.
Yaani mimi nije kwako mwanangu nitoe taarifa?
Wewe umekuwa ukija hapa mara kwa mara. Sijui hata nini kimekuvutia hapa kwangu.
Sijakuelewa.
Umenielewa vizuri sana.